Hapana, Simba unajua ni sawasawa kama vile ni mzazi, na kama ni mzazi yule ni mama, unajua. Kwa hiyo watakavyokuja ndivyo tutakavyowapokea.
Wanaingiaje ingiaje?
Sisi tunaongea, tunaingia kwa kuiheshimu. Unajua haya mashindano huwezi ukaidharau timu. Kwa sababu unakumbuka kuna msimu tushawahi kuidharau Mashujaa ikaweza kutuadhibu na ikatutoa. Kwa hiyo sisi tunaingia kwamba kama vile tunaenda kupambana na mtu ambaye amejiandaa na haya mashindano. Hakuna timu nyepesi katika haya mashindano. Timu nyepesi zote zinakuwa zimeshaaga, lakini alobaki sasa hivi huyo yuko vizuri. Yeah.
Wewe unadhani changamoto ya Simba inapokutana labda na timu ndogo sio kwamba ndio zinazopelekea Simba kutokuperform kwa sababu labda ya kuwachukulia poa, unadharau na vitu kama hivyo?
Hapana, Simba unajua ni sawasawa kama vile ni mzazi, na kama ni mzazi yule ni mama. Unajua mama huwa analea sana watoto kwa mazingira mtoto anavyokuwa na tabia fulani. Kwa hiyo utakavyokuja wewe Simba ndivyo atakavyokupokea, na lakini mwisho wa siku Simba lazima apate matokeo.
Hii mechi ina maana gani kwa Simba? Kwa timu zote mbili.
Haina yani, kwa maana kwamba timu moja wapo inayofanya vizuri ndio itaweza kufuzu kwenda mbele. Kwa hiyo ni hatua za mtoano. Kwa hiyo ni ndio hivyo yani.
Unaiona Simba leo ikiingiza kikosi chake cha kila siku?
Hapana, nafikiri mwenyewe unajua kuna wachezaji wengi wametoka wameenda national team. Kwa hiyo waliokuwepo sasa hivi pia wana nafasi ya kucheza na kuipa matokeo timu.
Mnavyoenda kwenye hii game kwa haraka haraka, unadhani wale vijana mnaenda kutana, adui yako unamjua, unawajua vizuri?
Yes. Tunaenda kucheza na timu ambayo ngeni, ambayo haina wachezaji wenye majina, ni wachezaji ambao mmoja mmoja, kila mchezaji ambaye mwenye uwezo wake binafsi. Kwa hiyo tunategemea kwamba kukutana na kikosi ambacho kigeni. Kwa hiyo watakavyokuja ndivyo tutakavyowapokea. Lakini mwisho wa siku naamini timu yangu itapata matokeo.
Bana, safi sana.